Hapa, makademia inatoka hapa, maneno ya bananas, maneno ya maziwa, kila kitu inatoka hapa. Na sisi hatunanga maneno mingi hapa, sisi ni watu watulivu. Usiku kulikuwa na maneno ati watu wanakuja kutoka Limuru kuvuruga sisi hapa. Na waziri hapa tulikuwa tumesema hao watu kwa sababu tutawajua, kwa sababu tunajuana zote, tutawaweka pale tuwaulize nani amewatuma, nini anakuja nayo, anataka nini, na tuwasalimie kidogo. Lakini huku sisi ni watu ya amani completely. Sisi ni watu na ile naweza sema you have the president's ear, kwa sababu you are his advisor. Ni vizuri nikujulishe sisi hapa tuko ni area yenye haungepata kura hata moja ya RailaOdinga. Hapa hakukuwa na kura hata moja ya Raila. Hapa 2022 ile the nearest polling station iko hapa juu 220 meters, kulikuwa na 0 votes za RailaOdinga, na hakukuwa na kura hata ya opponent yangu kama Mukunji, kwa sababu kura zote zilikuwa za hiyo mrengo. Si ni sawa sawa? Na tulichagua hii serikali 100 kwa 100. Na waziri, ni vizuri nikuambie, kwa sababu nilikuwa nimesema hapo mbeleni ya kwamba wakati hawa watu wamechaguana, kazi yao inakuanga imekwisha, wanabaki ni sisi viongozi. Na wakichaguana wamalize, ile wakati ingine wataongea ni pale 2027. Si ni ukweli? Na nataka kukuambia sisi tuko katika serikali na tuko katikati ya serikali na sisi ndiyo serikali. Na waziri, kwa sababu nimesikia jana juzi ukiongea ukasema, oh, watu ya Embu msitolewe kwa serikali, oh, sijui msitolewe kwa serikali. Huku hatuwezi toka kwa serikali ile tulichagua. Unless mtufukuze, sisi tuko ndani ya serikali. Na mimi sijaisikia impeachment ya raia. Kuna kuwaga na impeachment ya raia? Kwa hivyo sisi ndiyo serikali. Kwa hivyo mwenye alikudanganya kunaweza kuwa na maneno ya Embu kutoka kwa serikali pale mbele 2027 ndio tuko na mtihani ingine. Na hapa katikati hakuna mtihani. Hata ukikasirisha mimi nakasirika, lakini siwezi toka kwa sababu niko hapo katikati. Naongea lugha yenu ama yangu? Si ni yenu? Kwa hivyo wale watu wanasema oh, wasitoke kwa serikali, sisi tuko ndani ya serikali. Na ile vitu, kwa sababu kulikuwa na mswada kali sana ya hii area ya maneno ya ukulima, maneno ya kutengeneza maneno yetu ya infrastructure ya barabara na stima na kadhalika, hizo vitu ni lazima tupate. Si tulimaliza kazi yetu? Si tulipeana serikali? Kwa aje? Hiyo vitu tunataka. Si ni sawa sawa? Na kwa sababu naambia waziri hivyo, kwa sababu huyu waziri lazima aambie advise president jioni, amwambie maneno. Na mimi nimesema waziri, ule mtu mwenye amepewa nafasi ya kuambia rais kitu anasikiza, muambiange huyo mtu ukweli tupu, msidanganye yeye hata kidogo. Ama ni aje? Kwa sababu ukidanganya rais ama umwambie uongo, hata laana kwa Mungu uko nayo. Hata laana kwa Mungu uko nayo. You don't get a chance to advise the president and misadvise him. You should actually advise him. Tell him the truth. Wakati tulikuwa pale Embu, watu hawakucomplainia rais. Watu hawakupigia rais kelele.
Walipiga maneno ile ilitajwa yenye wanasikia si mzuri sana huku, wakasema hiyo maneno ni mbaya. Sasa mtu akienda kusema nyinyi mnachukia rais, mnataka kusema hii rais hatuna shida na yeye, shida ni ile maneno alitaja ikaguza roho, tukasikia hatuwezi nyamaza, tukaongea kitu. Lakini haimaanishi sisi tuko na shida. Kwa hivyo ni maneno iangaliwe, ukarabati iende mbele, iende mbele mpaka tusonge mbele, kwa sababu sisi ndio serikali. Si ni sawa sawa? So don't mislead the president when you get a chance. Mwambie ukweli. Na mimi kwanza nimewekelewa ati mimi nilimobilize watu wa kuletea rais shida. Sasa hata nilikuwa nauliza aje? Sasa mimi ni mobilize watu, hata wasemi Mukunji aongee, wamenyamaza tu hivi na mimi ndio nimewaleta ati nitawakanja kitu. Na wasemi Mukunji wewe sema kitu ama washauti na Mukunji. So hii maneno ya kuambia rais uongo ndio mimi nimesema lazima nikomeshe. Na nimesema actually, let me tell you waziri, already president ako na kazi mingi sana anafanya huku. Hapa Kathangarire nilikuwa hapa 2 weeks ago. Ile mradi ya maji inaitwa Kebogo Ngovio Giant. Tumeweka 300 million katika hii area hapa. 300 million. Na hiyo ni project ya national government. So hizi ndio matunda zile tulikuwa tunatafuta. Na tunahitaji hiyo matunda tukisonga mbele, tukiendelea mbele, tukiendelea mbele, kwa sababu sisi ndio nini? Sisi ndio nini? Kwa hivyo hiyo ndio message ile utapelekea rais jioni. Ya mwisho. Ya mwisho. Ya mwisho. Mimi nataka kusema hivi. Ile maneno inakuja bunge, tutaendelea kuunga mkono ile maneno ile ina support raia, kwa sababu ndio kitu ya muhimu sana. Hiyo maneno ingine yote tunasema no, kwa sababu mimi nasikiza hii watu wananiambia ya kusema yes na ya kusema no. Ile ya no nasema no, ile ya yes nasema nini? Yes. Si ni sawa sawa? Kwa sababu sitaki wetu aseme jambo, then tukaribishe the advisor to the president aseme jambo pia. Mkaribisheni kwa makofi tafadhali.